Naam, katika Pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, mpendwa msikilizaji, na kwa kiduchu tu niruhusu nikupashe hapa nikujuze maeneo yepi niliweza kufika, mpendwa msikilizaji. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha na huyu hapa ni VMM, na niruhusu nianzie katika eneo la Kangeta. Kangeta iko kule Maua, Kangeta Maua, ambapo basi kuna pasta wa kanisa moja la hapa alipata aibu ya mwaka mke wake alipomwanika kwa washirika kwa kueleza alivyokuwa akimpokeza kichapo. Hii pasta. Inaarifiwa kuwa mtumishi huyo alikuwa akijivika ngozi ya kondoo akiwa kanisani na kugeuka kuwa mbwa mwitu nyumbani kutokana na ukorofi wake. Kulingana basi na mke wa pasta huyo, mme alikuwa akimpokeza kichapo na kumlazimisha kukosa ibada kila alipomuumiza. Na siku ya kuvuliwa nguo, pasta alihadaa wafuasi kuwa mkewe alikuwa mgonjwa. Hawakuamini mke alipofika baadaye akiwa na majeraha usoni na kumwanika mumewe. Alisema hivi: huyu ni pasta bandia, usiku nusura anitoe uhai kwa kumwomba pesa za kununua mboga. Mama alieleza. Yaani mama kutaka pesa anunue mboga ndio familia mle. Is it a crime? Niruhusu nimuite huyu ni pastor in quotes. Maana hiyo si tabia mapasta. Useme pasta mnakuwa hivyo, hapana. Si tabia mapasta. Lakini ai. Yaani unamchapa mkeo amekutisha pesa mboga. Anyway, na alikuwa ati akimchapa anamuumiza, anampatia majeraha. Huyu ni nyama nyama yako, mwili wa mwili wako. Ai. Hai. Kwa hivyo useme ni mapasta, huyu ni pastor in quotes. Niachie tu pale. Nikatoka kule, mpendwa msikilizaji, nikafika eneo la Lulunga. Lulunga iko kule Narok, ambapo si jamaa mmoja hapa, Polo mmoja hapa alimwaga unga kwa kumfikishia mke wa mdosi wake habari kuhusu ukware wa bwanake. Inawezekana kwa jamaa huyo aliajiriwa kuwa muuzaji katika duka la hapa, na mambo yakaendelea vyema hadi mdosi wake alipopata kimada ama kipusa ama mpango aliye, basi wakaanza uhusiano. Na kila mara kidosho huyo alipitia dukani kuchukua vitu tele vya bwerere. Habari hizo zilimfikia mke wa mdosi huyo, naye akamkabili mumewe vikali. Yani, na yule ambaye alimfikishia pale, jamaa alijua kwamba aliyemfikishia habari hizo ni yule mwajiri. Unafikiria aliendelea kaa kazini ama mama umeambia mama siri za mzee, mzee amejua kwamba wewe ndio umesema, hiyo kazi itaendelea ama? Na jamaa alifanya makosa kweli. Anyway, maana hesabu za dukani zikienda vibaya, wewe ndio unaulizwa, lakini mwenye amechukua vitu ni yule mpango wa mzee. Sasa utafanya? Useme tu kweli au sio? Ujitoe kwa ngori au sio? Anyway, na mnapotafakari hayo, mpendwa msikilizaji, eneo la kule Narok, nikavuka mpaka eneo la Mutesia. Mutesia iko kule Masinga. Naam, kule Mutesia, nimalizie tu kule. Yasemekana kwa jamaa mmoja wa hapa alichekesha wenzake kwa kuambia kwamba alitamani kumuuza mkewe ili apate pesa za kumlipia madeni. Uuze mke, kwani mke amekuwa biashara? Really? Haya. Inasemekana kwamba mke wa jamaa huyo alichukua mikopo mingi na akashindwa kulipa. Alisema mkewe alipomshawishi kuuza shamba alilipuka kwa hasira na kumkemea vikali. Anasema hivi: nilimwambia siwezi kuuza shamba kwa ajili ya kulipa madeni, labda nimuuze kwa sababu alikopa pesa bila mpango, jamaa alisema. Watu waliangua vicheko huku jamaa akisisitiza kwamba angepeana mkewe kwa mwanaume mradi tu ampe pesa. Yaani anasema mimi nimechoka na mke, nataka nimuuze, mwenye ako na pesa akuja achukue. Hey, hapo ndio mama amefikia. Yaani unataka kuuza mke wako? Really? Aya, semi kitu mpendwa msikilizaji. Ni katika Pitapita za kwangu asubuhi ya leo nakwambia, ulimwenguni kuna mambo nakwambia, nikirejea mengi zaidi. Lakini wasemaje? Mambo yapo au sio? Haya, tafakari zaidi. Ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Bila shaka na tupita pita kwa pamoja. Sema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako.
Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.